Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Karibu jisikie uko nyumbani. Nimekuletea story ambayo inamhusu Wema Isaac Abraham Sepetu, mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania. Kama unakumbuka, siku 10 zilizopita Wema aliweza kumaliza zile siku zake 7 za kukaa kule mahabusu katika gereza la Segerea, na kama ameweza kurudishwa mahakamani kwa ajili ya kupatiwa dhamana yake, na baadaye akawa ameenda nyumbani, na ikasemekana kwamba tarehe 4 ya mwezi wa 7 ambayo ilikuwa ni siku ya leo atarejeshwa mahakamani kwa mujibu wa taarifa ya mahakama pale Kisutu ilivyotoka kwamba tarehe 4 atarudi mahakamani na kesi yake itaendelea kusikilizwa baada ya kurejeshewa dhamana yake. Sasa Wema leo ameweza kwenda mahakamani na ameachiwa huru na ameweza kufutiwa kesi yake na kesi yake imefutwa. Watu wengi sana walikuwa wamefurahi baada ya kusikia kesi ya Wema imefutwa na kumpongeza, na wengine kuweza kumpa pole katika madhira haya na mitihani ambayo anapitia, lakini wengine kuendelea kumpa ushauri kwamba hili lililofanya mpaka amefikia hatua hiyo basi lisiweze kujirudia tena kwa mara nyingine. Lakini sasa taarifa ambayo tuko nayo sasa hivi kwamba baada ya kuachiwa huru na kufutiwa kesi yake, Wema aliweza kukamatwa tena na kuweza kukamatwa na kuingizwa katika gari ya magereza, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu kimewasikitisha na kuwaumiza kiasi kikubwa baada ya kuona kwamba tayari alikuwa ameshaachiwa na kufutiwa kesi yake, lakini tena anaweza kurudi katika mikono ya polisi. Na kwa mujibu wa sheria, kuna sheria ambazo zimezungumzika na tumeambiwa kwamba si geni hilo kwamba mtu anaachiwa alafu anakamatwa tena. Ukiwa ni mfuatiliaji mzuri wa masuala ya kesi ambazo zinakuwa mahakamani, nadhani utakuwa umeshakutana na taarifa kama hizi kwamba mtu unasikia kwamba aliachiwa huru, kesi yake ikaisha, lakini akakamatwa tena kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo vitu kama hivi sio vigeni, ila kwa Wema kimetokea pia. Sasa siku ya leo baada ya Wema kufika mahakamani, kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zikitrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwepo picha ambayo alipiga na Albert Msando, ikiwepo picha ambayo alipiga na wakili wake. Lakini Albert Msando akiwa ni kama mwanasheria wa kujitegemea aliweza kuposti: mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo imemfutia Wema Sepetu shtaka la kusambaza video isiyo na maadili chini ya kifungu cha 225 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya uendeshaji wa makosa ya jinai na kumwachia huru. Wema Sepetu alishtakiwa kwa kosa hilo mwezi Novemba mwaka 2018. Adhabu kwa kosa hilo ni faini isiyopungua shilingi milioni 30 au kifungo kisichopungua miaka 10 jela au vyote kwa pamoja. Bila kuwa na chuki, kila mmoja anapaswa kujifunza matumizi bora ya mitandao ya kijamii: kutukana, kutumia lugha chafu, kudhalilisha, kukashfu, kusambaza picha zisizoruhusiwa na kadhalika. Ni makosa na adhabu zake ni kali sana, usichukulie poa. Ilikuwa ni caption ya Albert Msando. Huyu ni mwanasheria wa kujitegemea, na kama unakumbuka siku ile Wema ameweza kurejeshwa mahakamani na kupatiwa dhamana yake, Albert Msando alifika pale mahakamani ili kuweza kwenda kumuona Wema na aliweza kuzungumza naye, na kuna baadhi ya vitu ambavyo aliandika katika ukurasa wake wa Instagram, na tuliona hata kuna baadhi ya watu walikuwa wakimtagi na kumuomba kwamba aweze kwenda mahakamani na kuweza kumsaidia, aweze kumsaidia Wema kwa sababu kama vile kesi yake watu waliiona imekaa vibaya sana. Sasa kama unakumbuka mwaka jana mwezi Novemba, Wema aliweza kuposti zile video clip ambazo zilikuwa sio nzuri katika mitandao, akikiss, akila denda, akicheza, akiimba. Hivyo vya kuimba ni vitu vya kawaida, vya kukiss kidogo saa nyingine vinakuwa vina ukakasi, lakini sio kama hivyo vile vya kula denda vinakuwa vimepitiliza kiasi kikubwa, kwa sababu yale ni mambo ambayo yanastahili yaonekane ndani, sio nje, tena haswa katika mitandao ya kijamii. Bora ikawa nje mkafanya na washikaji zenu huko, lakini sio nje unaleta katika mitandao, kila mtu anaweza kuyaona. So kisheria ni kosa kabisa na ni kosa la jinai kama ambavyo tulifahamishwa na tuliona baada ya kusambaza zile picha, Wema akawa ameweza kuchukuliwa hatua na akaweza kutoka kwa dhamana ya shilingi milioni 10. Alivyotoka kesi yake ikaanza kuhunguruma mahakamani. Kesi imeenda imeenda, mwisho siku ni kama vile alionyesha mazoea katika kesi ile, mara ya kwanza kuweza kutokea mahakamani, mara ya pili ya kuweza kutokea mahakamani. Kwa mujibu wa wakili wake akasema kwamba hakuingia tu ndani ya mahakama, lakini mara ya pili alifika mahakamani, sio mara ya kwanza kwamba ndo kesi inaanza hivi. Mwishoni kuna time moja, kuna siku moja hakutokea mahakamani, siku nyingine hakutokea tena mahakamani, ikawa mara mbili. So hiyo siku nyingine ya mara ya pili wakili wake akadai kwamba alifika mahakamani lakini hakuingia ndani kulingana kusumbuliwa na tumbo, kwa hiyo akawa ameamua kuondoka. Lakini hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambaye alikuwa akisikiliza kesi ya Wema aliweza kutoa hati ya Wema kukamatwa na kuweza kupelekwa magereza kwa siku 7. Tukaona ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2019 akawa ameweza kukamatwa na kupelekwa katika gereza la Segerea, akawa kama mahbusu. Alikaa pale Segerea kwa siku 7, na tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2019 akaweza kurejeshwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu pale jijini Dar es Salaam ili kuweza kuendelea kusikilizwa kwa kesi yake, na tuliona aliweza kurejeshewa dhamana yake kwa sababu pale aliporudishwa mahabusu kule magereza katika gereza la Segerea alikuwa amenyang'anywa dhamana yake. Aliachiwa huru kipindi kile tunamuona alikuwa nje kwa dhamana ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo unapokiuka zile sheria za dhamana inabidi unyang'anywe dhamana yako na kesi iendelee kusikilizwa tena. So ndio maana kama ameweza kurejeshwa mahabusu, lakini aliporejeshewa dhamana yake akaambiwa anatakiwa afike mahakamani tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 ikiwa ni siku ya leo, na ni kweli amefika mahakamani na kesi yake imeweza kufutwa. Hivyo tunafahamu kwamba kesi yake kwa imefutiwa kabisa na amekuwa huru. Lakini muda mfupi baada ya kufutiwa kesi yake na kutoka nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, aliweza kukamatwa tena na kuweza kushikiliwa pia na askari wa magereza. Sasa taarifa hizi zimesambaa kwa kasi tena katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na taarifa hii inasema star Bongo Movie Wema Sepetu ameachiwa huru mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kisha kukamatwa tena na askari wa magereza kutokana na shahidi katika kesi hiyo kuwa mgonjwa, huku maelezo yake yakiwa hajajitosheleza. Msanii huyo amepelekwa kituo kikuu cha polisi Central pale Dar es Salaam. Sasa baada ya Wema kukamatwa vile tena, pia tunaona wakili wake amezungumza na amezungumza baadhi ya vitu, na wakili wake anakwenda kwa jina la Ruben Semwanza ameelezea namna ambavyo Wema ameweza kukamatwa na kurudishwa tena pia katika mikono ya sheria, na tunaambiwa kwamba ameweza kurudishwa mahabusu. Kwa hiyo wakili amesema wanaendelea kufuatilia, watatujuza kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kesi ya Wema Isaac Abraham Sepetu. Kiukweli Wema anapitia katika changamoto nyingi sana, anapitia katika wakati mgumu sana, lakini ipo nafasi ya Wema yeye mwenyewe kuweza kujifunza, kujitathmini, ni wapi anatoka, ni wapi anaelekea. Ingawa kumekuwa kuna baadhi ya watu wanakuwa wanahusisha mambo yake na siasa, kila mtu anazungumza anavyoweza, lakini yote ni yote katika maisha ya binadamu lazima vitu kama hivi vinatokea. Huyu atakusema kwa hili, huyu atakujaji kwa hili, yani kila mtu atasema kile ambacho kinamjia katika fikra zake. Ingawa kesi yake kabisa inaonekana ilikuwa ipo kinyume cha sheria kwa kile kitu ambacho amekifanya, ni kinyume kabisa cha sheria kuweza kusambaza video katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kumdhalilisha mtu, kumtukana, kama ambavyo posti ya Albert Msando imeweza kutuelekeza kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya tunaona tuko right, lakini kumbe tuko wrong. Kuna baadhi yetu unakuta huko katika mitandao tunatukana watu mpaka tunapitiliza. Mtu anaposti, una comment pale tusi zito, tena lingine hata unajifikiria kwamba hili ndio jipya nimeliona leo, lakini mtu ajali wala haofu chochote kile. Sasa iko hivyo taarifa ambayo tuko tumekuletea kwamba ameweza kurejeshwa mahabusu kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nilikuwa nimekuandalia. Endelea kukaa na sisi, hatutasita kukujuza kwa kile ambacho kinaendelea, na tutazidi kukufahamisha kila kitu ambacho kinaendelea katika kesi ya Wema Isaac Abraham Sepetu na vitu vingine ambavyo vinaendelea kwa hapa nchini Tanzania na hata nje ya Tanzania. Lakini kwa upande wa yule mwanaume ambaye aliweza kumsababishia Wema masaibu haya ambayo anampata sasa hivi, yeye kwake yuko shwari tu, na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba ifikie wakati basi sheria zikiwepo wachukuliwe watu wote sheria, wachukuliwe watu wote hatua. Kama Wema anakamatwa hivyo, basi bwana official PCK naye akiweza tu kutua nchini Tanzania akamatwa. Na wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba hata hizi nchi zetu zikawe na umoja, basi pale Burundi kumnasa tu kumtia katika nyuma ya nondo inakuwa dakika 0, na yeye basi aweze kusota kama hivi, kwa sababu basi na kuwa yeye Wema asingefanya kitendo kama hichi akiwa peke yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwa namna hiyo, lakini tunajua pia alishaondoka Tanzania kwa nchi nyingine, kwa hiyo kila nchi inakuwa ina sheria zake. Ila taarifa ambayo nilikuwa nimekuandalia ni hiyo. Pasi kufahamu na kwa upande wako kwamba Wema ameachiwa huru kwa kufutiwa kesi yake, lakini pia muda mfupi baada ya kuachiwa huru katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu aliweza kukamatwa tena na amepelekwa katika kituo kikuu cha Central pale jijini Dar es Salaam. Endapo taarifa nyingine itatoka, hatutosita kukujuza. Endelea kukaa na Mwendokasi TV, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, bye bye.
Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii ni chaneli yetu sote, wazee vijana rika zote, naomba jamaa msikose, kila day, kila day. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Burudani.
Ni kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendo kasi, mwendo kasi, Mwendokasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.